Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Neema ya tofauti. Kila sehemu akina mama huwa wana nguvu ya kuongoza. Sema amen. Kina mama, utaona kina mama wako sehemu nyingi. Ukisoma Biblia utaona waliomhudumia Yesu. Biblia imeandikwa na wakina mama na wanawake kadha wa kadha. Haijasema kina mama, sema na wanawake kadha wa kadha walimhudumia Yesu kwa mali zao. Akawataja baadhi na waliotokwa na mapepo. Utaona wakina mama ni sehemu nyingi. Nenda hata kwenye mikutano ya kisiasa utaona kina mama wana nafasi kubwa pia. Sema amen. Kila sehemu. Kwa hiyo heko kwenu kina mama. Mstari wa pili, 15 kutoka mstari wa pili.
Bwana ni nguvu zangu
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu.
Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu.
Ni Mungu wa baba yangu,
Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza.
nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita,
Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake
Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini.
amewatupa baharini. Maakida yake wateule
Maakida yake wateule
wamezama katika bahari ya Shamu.
wamezama katika bahari ya Shamu.
Vilindi vimewafunikiza.
Vilindi vimewafunikiza,
Walizama vilindini kama jiwe.
walizama vilindini kama jiwe.
Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo.
Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo.
Bwana, mkono wako wa kuume wawaseta seta adui zetu.
Mkono wako wa kuume Bwana wawasetaseta adui zetu.
Kwa wingi wa ukuu wako
Kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini
wawaangusha chini wanaokuondokea.
wanaokuondokea.
Wapeleka hasira yako,
Wapeleka hasira yako,
nayo huwateketeza kama mabua makavu.
nayo huwateketeza kama mabua makavu.
Kwa upepo wa mianzi
Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa,
ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima,
mawimbi yalisimama juu wima, mfano wa chuguu.
mfano wa chungu. Vilindi vikagandamana ndani ya moyo wa bahari.
Vilindi vikagandamana ndani ya moyo wa bahari.
Adui akasema,
Adui akasema, nitafuatia,
nitafuatia, nitapata, nitagawanya
nitapata, nitagawanya nyara.
nyara. Nafsi yangu itashibishwa na wao.
Nafsi yangu itashibishwa na wao,
Nitaufuta upanga wangu mkono,
nitaufuta upanga wangu mkono,
mkono wangu utawaangamiza.
mkono wangu utawaangamiza.
Ulivuma kwa upepo wako,
Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza,
bahari ikawafunikiza. Wakazama kama risasi ndani ya maji makuu.
wakazama kama risasi ndani ya maji makuu.
Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe?
Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe?
Ni nani aliye kama wewe?
Ni nani aliye kama wewe?
Mtukufu katika utakatifu,
Tena
mtukufu katika utakatifu,
ndiyo,
mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu.
ndiyo, ndiyo,
Ulinyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza.
ndiyo, ndiyo.
Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa.
Asante. Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba uishie hapo. Kiukweli nimesoma, lakini nina neno la ziada. Kuna kitu ambacho leo unaweza ukakitengeneza kama swali ndani ya moyo wako. Ukisoma hii Biblia, maneno haya ambayo anasoma, naomba nirudie. Kutoka 15 mstari wa 2. Imeandikwa hivi: Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu, yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui kwa wingi wa ukuu wako. Wawaangusha chini wanaokuondokea, wapeleka hasira yako nayo huwateketeza kama mabua makavu. Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima mfano wa chungu. Vilindi vikagandamana ndani ya moyo wa bahari. Adui akasema, nitafuatia, nitapata, nitawagawanya nyara, nafsi yangu itashibishwa na wao, nitaufuta upanga wangu mkono, Wangu utawaangamiza. Ulivuma kwa upepo wako baharini, ulivuma kwa upepo wako bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu? Ulinyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa, kwa uwezo wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Kabila za watu wamesikia, wanatetemeka, wakaao Ufilisti utungu umewashika. Sasa hebu mpigie Bwana makofi. Nisikilize haya maneno yanazungumzwa na hawa watu. Hawa watu wanayazungumza maneno haya. Ukisoma kabisa mstari wa kwanza wanasema ni wimbo waliokuwa wanauimba. Sema amen. Mstari wa kwanza kabisa ambao mimi sikutaka kusoma, anasema ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo. Sema amina. Wakamwimbia Bwana wimbo huu wakisema, wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Sasa mwanzo kusema kwamba Musa na wana wa Israeli haya maneno wanayatumia kama wimbo. Lakini kama wimbo kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amewapigania. Wanaimba sasa baada ya kuwa tayari wametendewa. Tulikuwa tunaimba kule, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi wa amani. Sema amen. Si ndio? Wanaimba wimbo wa furaha. Ndio maana waimbaji wanaposimama kuimba husema ni ujumbe. Ndio maana wengi wanasema sikiliza ujumbe. Mtu anapoimba maana kuna kitu anatoa kama taarifa za ushindi au tahadhari, ila ndani yake kuna ujumbe. Ukisema amina, kuna kitu utapokea. Sasa Musa na wana wa Israeli wanasimama wanaimba wimbo, ndio wimbo huu. Maneno haya ambayo yanatamkwa ni maneno ya kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu juu ya matendo makubwa aliyowatendea. Sasa wanazungumza, wanaizungumzia huu wimbo unazungumzia taarifa au habari za ukombozi Mungu aliyofanya juu ya mashambulizi aliyokuwa nayo Farao juu yao. Wakati wametoka, wamepewa kibali cha kuondoka. Haikuwa kazi rahisi, wala hakuwa Farao anapenda hawa watu waondoke. Wengi mlioko hapa, maadui zenu hawapendi muondoke katika mikono yao. Wangependa waendelee kuwashika, kuwatumikisha, kuwatesa kwa kila namna ambavyo wao waliona kwamba inafaa. Sasa kabla haujaimba wimbo huu, Naomba usome kitabu hicho cha Kutoka. Christopher, simama chapchap. Kitabu hicho cha Kutoka sura ya kwanza. Kwa nini wanaimba? Wanasimama kuimba. Na mimi ningependa wewe baada ya maombi ya leo na kongamano la Jumatano mpaka tarehe 13 uondoke na wimbo, uwe na wimbo wa kuwaimbia watu. Na makofi hayo ni dhaifu kabisa yani. Hamna kitu, haya makofi hayafai kabisa yani. Hapo hapana kitu kama hicho. Haya makofi ni kitu hakiendani na neno unalosema. Haleluya. Ningetamani kongamano linaisha, tunaanzia leo. Leo ndio unaanza kuandika ratiba yako. Sema amina. Unaiandika ratiba yako mpaka tarehe 13 inapoisha, una wimbo wa kuwaimbia watu juu ya safari yako. Sema amen. Ningetamani makofi yasiwe na kipimo kidogo hivyo. Kwani una shida gani? Muulize jirani yako, mikono yako ina shida gani? Alafu soma kitabu cha Kutoka.
Nianzie mstari wa kwanza.
Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8.
Sura ya kwanza mstari.
Hiki ndicho kilichosababisha wakaimba. Na wewe kuna mahali unatakiwa utoke. Kwanza kitabu chenyewe ni Kutoka. Sema amina. Na wewe unatakiwa utoke, kuna mahali unatakiwa utoke. Utoke kwenye mateso, utoke kwenye kilio, utoke kwenye hasara, utoke kwenye magonjwa, utoke kwenye masimango, utoke kwenye dhihaka, utoke kwenye kejeli, utoke kwenye manyanyaso. Ukishika maiki unasema amina kwenye maiki, haikatai.
Okay.
Nakuaje na wewe? Mwalimu atoke wapi? Soma basi.
Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8.
Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8.
Basi akainuka mfalme mpya
Akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu.
kutawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli
Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi.
ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili,
Haya na tuwatendee kwa akili,
wasije wakaongezeka.
wasije wakaongezeka.
Tena ikitokea vita, wao nao
Tena ikitokea vita, wao nao
wasije wakashikamana
wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao,
Wakaweka wasimamizi juu yao, wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Rameses.
wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Rameses. Lakini kwa kadiri walivyowatesa.
Asante mtumishi, pigie Bwana makofi, nenda ukakae. Baada ya wana wa Israeli kwenda Misri, wakawa wako Misri kwa kumfuata ndugu yao aliyekuwa anaitwa Yusufu. Sema amina. Yusufu akafa. Mimi sina historia leo, sizungumzie habari za Yusufu kuingia kwake Misri. Sema amina. Leo nataka nikwambie ni lazima ukaimbe wimbo wiki inayokuja. Hauna amina wewe, huwezi kusema amina wewe. Narudia tena, wiki ijayo utatunga wimbo wewe. Wana wa Israeli waliwatungia wimbo wakawaambia, Bwana ametutendea mambo makubwa. Wako waliodhihaki, wako waliokucheka, wako walio na ugonjwa unakuwa. Wiki ijayo utatungia wimbo na kueleza. Sema amen. Sema amen. Ukisema amina inakuwa imeshiba. Unajua kuna amina haina virutubisho. Ushawahi kuongea na mtu kama vile amechoka? Ushawahi kujua mtu aliyechoka ukiwa unaongea naye anakuwaje? Eh? Hamna mtu anayejua hiyo. Yaani umewahi kuongea na mtu kabisa unamuona huyo amechoka au labda hataki kuongea na wewe. Anakuwaje? Naomba unipe maelezo basi. Atoe ushirikiano kwenye kuongea. Naomba mtu anayeweza kueleza vyema bwana.
Wote hamjui. Niulize swali lingine, mwanamke ambaye amechoka ndoa na ana dalili za kuondoka, yani anataka aondoke, anakuwa na dalili gani? Anajibu? Sikiliza labda swali langu ili alielewa. Amechoka ndoa, na siku watu wanachoka ndoa, si ndio? Anachoka ndoa, sasa anataka kuondoka. Utajuaje? Yaani unaweza kufikiriaje? Kitu kipi kinatokea baada ya kuwa mawazo yameshaingia? Majibu yake. Yaani yeye anatengeneza kitu kibovu makusudi, alafu yeye anakusubiri kwenye swali. Uuliza swali uone majibu yanayokuja. Sema amina. Kwa wakati mwingine anaweza kuwa na mambo mengi tu. Anaweza kwenda sehemu akachelewa kurudi, anasubiri umuulize. Anaweza kuandaa chakula akaweka chumvi nyingi makusudi, anasubiri umuulize. Sema amen. Au wakati mwingine unaongea naye kitu cha maana, alafu yeye anajifanya hakisikii wala hakielewi. Moyoni anatafuta pa kuanzia ili kutimiza malengo yake. Kwa malengo ni wiki hii lazima nibebe mafurushi yangu niondoke. Sasa mlango au sababu inatakiwa itengenezwe iwe ya ipi? Alafu ili akiulizwa aseme sababu ni kwamba alininasa kibao, alipiga kofi na mimi nikaona sio ngoma mahali hapa, kwa hiyo nikaamua lakini tayari mpango ulikwishaanza. Sasa ninatoa mfano kwa maana ya ibada ya leo. Mungu anataka kukuhudumia vyema, ila wewe umekaa kwenye mapozi ya kukata tamaa. Yaani badala ya kusema amina, badala ya kupiga makofi, upo tu kama mtu anasubiri nini? Anasubiri hukumu yake. Sema amina. Hapa unapewa. Siku zote huwa nasema neno la msingi. Leo mimi siwahubiri wana wa Israeli. Yaani siko na wana wa Israeli. Wala mimi leo sisimami kwa ajili ya mama Msamaria. Wala mimi sisimami kwa ajili ya mama Mshunami. Mama Mshunami ishu yake isha kwa wakati wa nani? Wa Elisha. Yaani ishu yake ilikuwa ni wakati wa Elisha. Mimi sisimami kwa ajili ya ishu ya Lazaro. Ishu ya Lazaro ilikuwa na Kristo wakati wake.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.